Mwanangu ndo kama hivyo. Kwa hiyo yale mambo yalienda fresh kabisa.
Mambo yalienda fresh. Naona nadhani alipendeza. Yako poa kabisa.
Lakini ujue bado mimi nilikuwa na wasiwasi yule jamaa ile mission anaweza kaigailisha muda wowote. Kwa sababu hata juzi ile alivyonipigia simu akaniambia kwa sababu tunaweza tukaenda kule alafu yule bosi tusimkute. Kwa hiyo mimi hapo ndo nikapo na wasiwasi.
Sema bosi wenyewe na muda wenyewe kigeugeu, yani atabiriki, maana mambo mengi. Okay.
Sema nini mwanangu? Kuna demu akifika hapo mwanangu wewe aga mzee mwanangu, mimi nina mikabala naye.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ndio hivyo ndugu yangu bwana, Mungu akijalia lini tunaweza tukafanya utaratibu hata kesho tukutane tuzungumze.
Gengeni.
Basi poa poa. Baadaye basi.
Hapo haina noma.
Fresh.
Oya vipi wewe? Karibu.
Asante. Nesi begeni.
Nazi hapo buku, machungwa 200, kila kitu kiko fresh, ndizi nini?
Na machungwa matamu kweli haya.
Yaani hayo matamu kama asali ya Mombasa.
Madogo.
Sema nini rafiki yangu? Ujue mimi ninavyokuona hapa mtaani, yaani mtoto mzuri kama wewe, yani umedaa mshikichizi. Alafu sikia basi, ujue mimi nakupenda. Unaona? Mimi nakupenda alafu yani sijui nikwambieje, yani mtoto mzuri kama wewe, yani una sifa ya peke yako hapa. Eh? Yaani sijui nikupe sifa gani, yani kama malikia yani.
Sasa utanipa nini?
Eh?
Kigenge chenyewe ndio hichi.
Hii mimi sio kama ndo kazi yangu. Yaani hapa nimeweka bonye. Mimi sasa wewe nitakuonea wapi? Lazima niweke mambo kama haya ndo kama niwe nakutana na wewe. Si unaona umekuja mwenyewe kama hapa. Bila kuweka hivi ungekuja. Eh? Mimi ndo kama hivyo ninavyokuambia, yani wewe mtoto mzuri, yani una kabisa.
Kweli?
Karibuni jamani.
Ah, asante asante.
Safi.
Ndio kuna nini?
Nimekuja gengeni kununua chungwa lakini nimefika hapa. Nimehudumiwa lakini ananiambia habari zingine ambazo hata sizielewi, maswali yake hata siyaelewi.
Hamna blaza, ujue huyu mwanafunzi mzuri, nasikia sifa zake mtaani. Sasa nimemuona hapa kaja hapa ndo nikapo nampa mawili matatu.
Hebu ngoja kidogo. Umesema mwanafunzi?
Mwanafunzi mzuri nasikia sifa zake mtaani.
Shemeji, sasa hivi umekuwa mwanafunzi?
Muulizeni vizuri.
Wewe. Ongea ukweli.
Hamna, yani huyu mimi nilikuwa namwambia amekabala shule kwa sababu mimi huko nilikuwa nasomesha shule moja hivi secondary school inaitwa Mchichira.
Wewe sema ukweli, kwa niambia habari za shule mimi hapa.
Anza masiala.
He? Hamna.
Unaita utani? Yaani hapa imekuwa darasa, si ndio?
Mbona unaongea vitu viwili tofauti?
Hili limekuwa darasa. Alafu darasa yenyewe unatongozea watoto wa kike, si ndio maana yake?
Alafu hao ndo wanaharibu mabeki tatu hao.
Umenisikia? Taarifa zako nazo zote kwamba wewe una mtindo watu wakija hapa na watongoza, na pia una taarifa kwamba wewe unachungulia sana madirishani kwa watu. Na hii pua hii sawa, hii inasikia hii. Hii spoku inasikia wamekutoboa hii. Alafu hizo taarifa zote ninazo, sio kwamba eti sijui kidonda cha nini, sijui cha nini, hiyo anasikia wamekutoboa spoku kwa sababu unachungulia madirishani kwa watu. Sikia nikwambie, chezea kila kitu, ila sio mwanafunzi, sio mke wa mtu, sio mali ya mtu au kitu cha mtu. Sawa eh?
Hapo tikisa kichwa kama anaelewa kweli.
Ogopa sana. Ogopa sana.
Sana.
Sasa leo mimi wewe nataka nikufundishe.
Sijajua kama mke wa mtu.
Eh? Sasa wewe leo unaenda kuliwa wewe sasa.
Sijajua.
Alafu kichwa chake kigumu. Sio muelewa. Twende huko.
Eh?
Twende, utaenda kujua huko huko.
Twende.
Hamna jamani, mimi sio mwalimu eh.
Eh?
Ila wewe nani?
Mimi sio mwalimu.
Kumbe nani? Wewe si umesema mwalimu mwenyewe?
Hamna, nilikuwa namtongoza tu,
Eh?
Unasemaje?
nilikuwa namtongoza huyu.
Sasa wewe oya, toka mshughulikie.
Sasa wewe.
Eh?
Twende ukashughulikiwe na wewe. Si umezoea kutongoza sana, wewe utatongozwa sasa.
Twende. Si umezoea kutongoza?
Nisameheni
Tuondoke.
Ndio maana genge lako haliendelei.
jamani, sirudi.
Twende.
Ndio tongoza jirani nyuma na vitunguu tu.
Twende wewe.
Asante kwa kutufanya namba moja. Tembelea Shams YouTube kwa video zaidi. Subscribe.